Kwenye somo la siku ya leo, bila kuweza kupoteza muda, ningependa tuende kujifunza sheria 7 za mafanikio. Sasa unajua kuna mwingine anaanza kuuliza kwamba nini maana mafanikio? Kila mmoja na tafsiri yake ya mafanikio. Tafsiri yangu ya mafanikio haiwezi kawa ni sawa na tafsiri yako ya mafanikio, lakini tatumia hili somo la siku ya leo iweze kuwa ni jela kuweza kuguza kila mmoja tafsiri yake ya mafanikio ni nini. Sasa tuende kuangalia sheria hizi 7 za mafanikio. Tunaomba uweze kuwa makini kuweza kufuatilia video hii kwa sababu itakusaidia sana kwenye engo tofauti kwenye maisha yako. Sheria ya kwanza tunasema kuwa na mpangilio wa mambo yako na weka vipaumbele. Unajua kwa asilimia kubwa watu wengi tunashindwa kuweza kufanikiwa kwenye maisha yetu kwa sababu tunasema tunafanya vitu ili mradi. Umeanzisha kitu fulani, kabla hujakikamilisha umeweza kuanzisha kitu kingine au umeanzisha kitu kingine. Kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba muda unaenda, lakini hakuna unavyovikamilisha zaidi, vingi vinaishia nusu nusu, nusu, vingine vinaishia sehemu ambayo sio ya kuridhisha au hauoni matunda yake. Kwa ili uweze kufanikiwa lazima uweze kuwa na vipaumbele. Yaani lazima uweze kupangilia vitu vyako kwamba nitafanya hichi. Nikimaliza kitu hichi kuweza kukifikisha kwenye hatua fulani, basi nitaanza kitu fulani. Kuwa na vipaumbele. Nianze na kipi, nimalizie kipi. Kitu fulani, kitu gani ambacho kinapaswa kuweza kuwa ni cha mwanzo, kitu gani ambacho kinapaswa kuweza kuwa ni cha mwisho kwenye kuweza kukifanya. Kwa kuwa na mpangilio wa mambo yako na weka vipaumbele. Usifanye vitu ili mradi. Usifuate mkumbo kwa sababu mtu fulani anafanya kitu fulani, ngoja na mimi niweze kukifanya. Hapana. Vipaumbele vyako ni vipi kwenye maisha yako? Namba 2, endelea kujifunza na kusaka maarifa. Hakuna jambo lolote lile ambalo unaweza ukalifanikisha bila kuweza kuwa na taarifa na maarifa. Sasa watu wengi huwa tunafanya vitu bila kuweza kuwa na maarifa, na muda mwingine maarifa ina vyanzo tofauti ambavyo ili uweze kupata maarifa sahihi lazima uweze kufanya utafiti kulingana na kile ambacho utaweza kujifunza na kwa malengo yako na kwa malengo uliokuwa nayo. Wengi wetu huwa tunafeli kwa sababu tunaanzisha vitu bila kuweza kuwa na taarifa sahihi, bila kuweza kuwa na maarifa sahihi, kwa sababu maarifa ndiyo ambayo yanakusaidia kuweza kufanya jambo kwa usahihi zaidi. Si ndio? Maarifa ndio ambayo yanakusaidia kuweza kufanya jambo fulani kwa usahihi zaidi na kuweza kufikisha kwenye hatua fulani. Maarifa yana source tofauti. Inawezekana ikawa ni mtu, inawezekana ikawa ni labda ni source ambazo kwa sababu tunasema unaweza kwenda ukasoma, unaweza ukamtumia experience ya mtu na kadhalika. Kwa hiyo endelea kujifunza na saka maarifa kulingana na malengo uliokuwa nayo au kulingana na jambo ambalo unataka kuweza kulifanya kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Namba 3, kuwa na nidhamu ya kazi. Nidhamu ya kazi ina tafsiri ambayo ni ndogo sana, lakini wengi wetu tunashindwa kuweza kuifuata. Nidhamu ya kazi ni pale ambapo unaamua kuweza kufanya jambo lako hata kama hujisikii kuweza kulifanya. Hiyo ni nidhamu ya kazi. Yaani ni kuweza kufanya jambo lako bila kuweza kuwa na, sio lazima uweze kuwa na hamasa. Yaani unapojiona kwamba wewe ili uweze kufanya jambo fulani ni lazima uweze kuhamasika, ni lazima uweze kuhamasishwa. Tunasema bado haujawa na nidhamu ya kazi, kwa sababu nidhamu ya kazi ni pale unapoamua kuweza kufanya jambo bila kuweza kuwa na hamasa, au pale ambapo haujisikii kuweza kufanya ile jambo lakini unaamua kuweza kulifanya kwa sababu ni muhimu kuweza kufanyika kwa wakati huo. Hiyo tunasema kwamba unakuwa na nidhamu ya kazi. Kwa hiyo kuwa na nidhamu ya kazi yako. Namba 4, kuwa na mtazamo chanya kwenye mambo yako. Kuna watu wengi sana ambao wanafanya mambo ambayo ni sahihi, au kuna watu wengi sana ambao wapo katika mwelekeo sahihi wa kuweza kufanikiwa kwenye maisha yao, lakini kinachowaangusha ni kuwa na mitazamo hasi kwenye mambo yao. Yaani kama ni wewe hapo, kitu ambacho inawezekana unakifanya sasa hivi ni sahihi, lakini mtazamo wako unakuangusha au unakufelisha kuweza kupiga hatua kwa sababu unajiwazia mambo hasi. Unawaza nitashindwa, unawaza watu wataniwazia mabaya, unawaza kwamba kuna fulani ananiangalia, unawaza kwamba bwana hapa nikifika labda sehemu fulani naona kama sitafanya kitu fulani. Una mawazo hasi. Umeona? Kwa hiyo epuka kuweza kuwa na mtazamo hasi. Ukitaka kufanikiwa kwa jambo lako lolote ile kwenye maisha yako, kuwa na mtazamo chanya. Jione ukifanikiwa kwenye jambo ambalo unalifanya. Jione ukifikia malengo yako uliokuwa nayo kwa sasa hivi. Lakini sio kuanza kujiwazia hasi kwamba nitafeli, nitafanya hivi, nitaonekanaje, au fulani watanichukia, au hapana. Kuwa focused, kuwa na mtazamo hasi kwa kile ambacho ni unifanya. Hiyo ni sheria ya nne. Namba 5, tafuta marafiki ambao ni asset kwenye maisha yako. Unajua kuna baadhi ya watu ambao kwenye maisha yao wanafeli kuweza kufanikiwa kwenye mambo ambayo wameweza kujiwekea au malengo ambayo wameweza kujiwekea kwa sababu ya aina ya watu ambao ni wanao au aina ya watu ambao wanawazunguka. Mimi huwa napenda kuambia wanafunzi wangu kwamba kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao ukiwakaribisha kwenye maisha yako wananyonya vile ambavyo vingekusaidia kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Na kuna watu ambao ukiwakaribisha kwenye maisha yako wanaongeza, tunasema wanakuwa ni destined helper Kuweza kusaidia kuweza kufanikiwa zaidi au kuweza kuongeza kasi ya mafanikio kwenye maisha yako. Sasa angalia watu uliokuwa nao ni wanyonyaji au ni waongeza thamani na kuweza kusaidia kwenye kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Lakini kwa namna yote, sheria nyingine ya mafanikio, hauwezi ukafanikiwa kwa mwenyewe binafsi. Hapana. Mara nyingi mafanikio tunayapata kwa kuweza kushirikiana na wengine. Yaani hauwezi kusema kwamba nimefanikiwa kwa sababu mimi ni mimi, tumefanya vitu mimi kama mimi. Hakuna mtu aliyeweza kunisaidia kwa chochote kile. Hapana. Mara nyingi tunasaidiwa tunafanikiwa kwa sababu ya misaada ambayo tunapata kwa watu wengine. Inawezekana ni marafiki zetu, inawezekana ikawa ni ndugu zetu, au inawezekana ikawa ni jamaa zetu, lakini mafanikio mara nyingi ni yanategemea na aina tu pia ambao wameweza kukuzunguka. Na ni watu ambao ni wanaongeza value kwenye maisha yako au ni watu ambao wanapunguza value kwenye maisha yako. Ni watu ambao wanachochea mafanikio yako au ni watu ambao wanapunguza kasi ya mafanikio yako. Namba 6, sheria namba 6, usikwepe kujifunza kwa makosa yako. Unajua kwa asilimia kubwa tunapokuwa katika mchakato wa mafanikio, hauwezi ukakwepa kuweza kukosea. Sasa kulingana na mifumo ya maisha tuliokuwa nayo, ni kama tulishazoeshwa kwamba ukishindwa au ukifeli ni kama hauna akili au hauwezi ukafanikiwa. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa makosa ambayo huwa tunayafanya au maanguko ambayo huwa tunayapata ndio ambayo huwa yanatupatia, tunasema ni majibu ya hatua zingine za kuweza kupiga kubwa zaidi kwenye maisha yetu. Sasa usizuie unapokuwa unapigana kuweza kufanikiwa kwenye jambo fulani au kuweza kufanikisha jambo fulani kwenye maisha yako, unapokosea jitahidi kuweza kuiseta akili yako kwenye kuweza kujifunza kwa lile anguko ambalo umeweza kulipata. Hiyo ni sheria namba 6 ambayo inaweza kukusaidia kuweza kufanikiwa kwenye mambo yako au kwenye maisha yako. Namba 7 na mwisho, jiwekee malengo kwenye maisha yako. Hakuna mtu anayefanikiwa bila kuweza kuwa na malengo. Yaani kama wewe upo upo tu na hauwezi kuwa na vipaumbele ndapo hauna malengo. Yaani vipaumbele na malengo vinaendana, kwa sababu unapokuwa na malengo fulani kwenye maisha yako pia utajua vipaumbele vyako ni vipi, kwa sababu unapokuwa na kipaumbele ina maana niache vipi, nifanye vipi, na vile vya kufanya ndio vile ambavyo vinakusaidia wewe kuweza kutimiza malengo yako, na kupitia kufanikisha malengo yako ndipo ambapo unaweza ukapata kile ambacho ulikuwa unatazamia kuweza kukipata kwenye maisha yako. Nimesema sheria hizi 7 uweze kuzifuata kwa makini sana. Namba 1, kuwa na mpangilio wa mambo yako na weka vipaumbele. Namba 2, endelea kujifunza na kusaka maarifa. Namba 3, kuwa na nidhamu ya kazi. Namba 4, kuwa na mtazamo chanya kwenye mambo yako. Namba 5, tafuta marafiki. Namba 4 nimesema kuwa na mtazamo chanya kwenye mambo yako. Namba 5, tafuta marafiki ambao ni asset kwenye maisha yako. Namba 6, usikwepe kujifunza na makosa yako, kwa makosa yako. Namba 7, jiwekee malengo kwenye maisha yako. Hizi ni sheria 7 ambazo zinaweza kukusaidia sana kwenye maisha yako. Hebu niambie kwa upande wako wewe, ni sheria ipi ambayo imekugusa zaidi? Alafu kama hutojali, naomba uweze kumake sure kwamba umesubscribe kwenye channel hii kuzidi kujifunza zaidi, na ikiwezekana pendekeza masomo ambayo ungependa niweze kuyazungumza mara kwa mara kwenye channel hii ya YouTube. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel. Tukutane tena kwenye somo lingine na wakati mwingine.